Kwanza naahidi kwanza kufanya makubwa kwa baadaye, kwa sababu nimepo sehemu ambayo nimeingia ni sehemu ambayo inaendana kabisa na akili yangu, na ndio kitu ambacho sana nilikuwa kipo kwenye ndoto zangu, nije hapa kwanza, umeona, ili nijiendeleze kwa elimu ambayo nitakayoipata hapa VETA, ili baadaye nije nifanye kitu kikubwa zaidi. Ndoto yangu kubwa ilikuwa sasa ni kuja VETA hapa. Namshukuru Mungu sasa nimefika VETA leo hii. Na wamenipokea vizuri kwa furaha sana. Nashukuru pia AyoTV, millardayo.com, pia nakushukuru wewe kwa sababu wewe pia una moyo ambao mpaka mwenyewe unanishangaza. Hela sikulipi maskini ya Mungu, lakini unazidi kunifuatilia tu mpaka leo hii nimefika VETA. Kifupi nakushukuru sana. Pia namshukuru Anthony Mavunde kwa supporta ile, kwa kunipa supporta huko jinsi ya kunifuatilia mpaka leo hii nimefika VETA, kwa sababu yeye ndio aliyofanya mchakato mzima mimi wa kuja hapa VETA. Kule convert kule mkurugenzi mkuu kule makao makuu VETA kule Dar es Salaam, nimepigiwa simu moja kwa moja kwamba nije huku VETA. Lakini nikashangaa sababu nilishtukizwa tu pale. Halo Zuberi, wewe ushaenda VETA? Sijaenda. Kwa nini hujaenda VETA? Hebu nenda VETA hapa, ukifika mlangoni pale piga simu nipigie kwanza. Nikasema haina shida. Kidogo nikasikia tena napigwa tena mtu mwingine. Zuberi uko wapi? Niko nyumbani. Tunakuja. Kidogo akatua pale nyumbani. Zuberi tayari umekaribishwa VETA, tayari siku za kufika VETA zimeingia. Nikasema alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Na ilichukua kwamba muda mrefu sana toka mwaka jana, ile imekaa miezi kibao. Ukukata tamaa kwamba
Yaani ilikaa muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa nazungumzia VETA, yani nimekaa mpaka nimekata tamaa kutokana na muda mrefu. Sasa nikaona sasa nyumbani sasa naona kama napoteza muda, nikajitoa nyumbani kidogo, nikasema hapa ngoja nitafute chumba basi nikae huko nipange, kwa sababu naona kama muda unapotea kidogo. Lakini siku ile waliokuja pale wakanifuata pale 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 nilipo, kwa sababu walinitafuta pale nyumbani wakanikuta sipo, wakasema Zuberi hapa isha hama, yupo huko, hatujua nipokaa. Kumbe nilikuwa nishaanza kujitafutia maisha, kwa sababu Nilikuwa nimepanga, kwa sababu nilikuwa naona kama na kama kuna muda ambao unapotea, kwa sababu nimekaa mwelekeo sioni huku wala huku.
Ulikuwa umepanga?
Nikawa nimehama kidogo nyumbani, wakanifuata paka pale nyumbani, wakaniambia usikate tamaa, VETA tayari nakukaribisha, kaa mkao wa kula.
Okay. Sasa umeingia VETA kwamba umekuja na pikipiki yako, unaanza masomo mapya. Pikipiki utaitupa au utakuwa unaendelea nayo?
Hii pikipiki tu nitaweka kwanza pembeni, kwa sababu hii kitu ambacho kipo kichwani, umeona, muda wote naweza nikakiumua. Hichi takiwa kwanza pembeni, niangalie huku kwanza kilichonileta hapa. Kwa wanafunzi watulize kichwa, wakae na mimi, wazidi kunipa ushirikiano. Elimu hiyo wataijua, kwa sababu mimi tayari nishakuwa wa kwao hapa. Muda wote niko hapa, elimu watajua kila kitu kuhusiana na hii pikipiki.
Cha mwisho kuzungumza kuhusiana na vijana ambao walioko mitaani wenye ubunifu mwingine, una kipi cha kuweza kuwaambia?
Kwa vijana wasikate tamaa. Mungu yupo, watatoka na wenyewe kama mimi jinsi nipo ambapo nimefikia hapa. Na wenyewe watatoka, wasikate tamaa, wazidi kuzunguruka mtaani, wazidi kuzunguka, wazidi kutangaza kipaji chao. Maana ukiwa na kipaji usifiche, jitangaze. Wakizidi kujitangaza nao na natumaini pia watafika nilipofika mimi.
Kwa hiyo sasa hivi masuala ya kutoka kupiga hela mitaani unaachana nayo?
Masuala ya kupiga hela kwanza, hela mimi saizi naweka pembeni kwanza. Sihusiani na hela, nawaza kitu kilichonileta kwanza hapa kwanza. Nilikuwa napenda kuahidi Watanzania kwanza nitatuliza kichwa. Nitatuliza kichwa kifupi, yani nitatuliza kichwa zaidi kwa sababu kwa kitu ambacho kimeleta huku, yale mawazo ya kule nyumbani mitaani yote tayatoa, akili yote itabaki huku. Umeona? Kwa hiyo tatuliza kichwa zaidi ili baadaye nifanye makubwa. Tukiashiria mbali na pikipiki, napenda nikijua umeme wa magari ule, nikijua na mfumo wa injini ya gari pia. Nilikuwa napendelea zaidi nijue na mfumo wa pikipiki, ili kupitia injini ya pikipiki ile naweza nikabuni tena kingine kuliko zaidi ya hii pikipiki tena. Nilikuwa naomba support kwa wanafunzi. Kwa sababu wakinitenga kidogo naona kama vile tajisi kama mpweke. Nilikuwa naomba sana ushirikiano, yani kunipenda, waoneshe upendo juu yangu mimi ili nizidi kutuliza akili, nione kama kule sasa hakuna kitu bora huku.